Somo nimekipa IJUE MIPAKA YAKO ILI UWEZE KUMILIKI. IJUE MIPAKA YAKO ILI UWEZE KUMILIKI. Tuliona jana Mungu anamwambia Joshua, kila zitakapopakanyaga nyayo za miguu yako nimekupa. Kila zitakapopakanyaga nyayo za miguu yako nimekupa. Lakini mstari wa 4 anasema tangu jangwa hili na mlima huu Lebanon mpaka mto ule mkubwa, mto Flat, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Ukiangalia mstari wa 3 na wa 4 unaweza ukafikiri vinajipinga, lakini viko sawa. Anajua aibu ya Mwebrania mwenzake ni aibu yake yeye. Anajua uchi wa Mwebrania ni uchi wake yeye. Yuko tayari kuvua nguo amvike mwenzie uchi wake usionekane. Yuko tayari kusimama akafa na Mwebrania mwenzie akimtetea, maana anajua huyu ni wa nyumbani. Apata wapi ujasiri wa kuzianika wazi nje siri za watu waliookoka wenzio? Biblia inasema mtawatambua kwa matunda. Hamtawatambua kwa miche. Hamtawatambua kwa majani. Majani ya mlimao na majani ya mchungwa yanafanana kupita kawaida, lakini ukitaka kuchunguza, subiri matunda yake, ndipo utakapojua huyu ni wa Bwana na huyu sio wa Bwana. Ndio maana Yesu akasema sio wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia. Jifunze kuhifadhi siri za Waebrania wenzio. Hata mtu mwingine akikujia, hey, nimesikia habari, mpendwa, sijajua, sielewi, sijajua. Hata kama una full issue, hata kama una full mkanda, mwambie sijajua, sielewi kinachoendelea, sijui. Halafu kisha kusema hivyo, mwafuate, mwambie mpendwa, njoo. Njoo mtumishi wa Mungu, nimesikia 1 2 3, kuna kitu gani? Kuna hivi na hivi, njoo tuombe, tutafute uso wa Bwana. Hali hii sio, tutafute uso wa Bwana. Ndivyo Waebrania kwa Waebrania ndani ya mipaka yao wanavyoishi. Tangu jangwa lile na mlima ule ndipo itakapokuwepo mipaka ya kweli. Leo hii tuangalie yamkini pointi moja tu. Mpaka mwingine, tumetoka kwenye boda kubwa, inayofuata ni boda ya mikoa. Mpaka mwingine, mpaka wa ndoa. Ndoa zina mipaka. Ndoa ina mipaka. Kama ulifikiri ndoa ni holela mama, ndoa ina mipaka. Tunaangalia namna gani tuweze kumiliki baraka za Mungu. Inawezekana tumeshindwa kumiliki baraka za Mungu kwa sababu hatuijui mipaka. Unakwenda kuonyesha kiwanja cha mwenzio, utaonekana wewe ni jambazi. Huwezi kuzitetea hoja ndani ya mipaka usiyoijua. Lakini kama unaijua mipaka yako, hakuna wezaye kukubandua kwenye mipaka yako. Hakuna wezaye kukung'oa kwenye mipaka yako. Uko tayari hata kwenda mahakamani kutetea mipaka yako. Maana wakikuuliza unasema kiwanja changu kilikuwa na hatua 80 kwa 80, nina uhakika. Hata mahakimu wanajua una uhakika. Haiwezekani ukaenda mahakamani ukasema nafikiri inawezekana, sijui nakumbuka. Kwe huko alisema 70. Sijui 70, sijui 60. Utaonekana jambazi usiyejua mipaka. Hata kama ni haki yako, unanyang'anywa haki yako kwa sababu ya kutokuijua mipaka yako. Anayeijua mipaka yake yuko tayari kufa ndani ya mipaka yake. Hakuna mtu awezaye kumng'oa ndani ya mipaka yake. Mpaka wa ndoa. Mungu alipoweka mwanaume na mwanamke, akawakutanisha wote waitwe waume, iitwe ndoa. Mungu aliweka mipaka. Kuna mpaka wa baba, kuna mpaka wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Bwana?
Ukivuka mpaka kuingia kwenye mpaka wa mwenzio, watumiaji wa barabara wanajua kuna magari yanayokwenda na magari yanayopita. Ajali nyingi za barabarani, asilimia kubwa ya ajali za barabarani zinatokea wakati magari yalikuwa yanapishana. Overtaking zimesababisha ajali kubwa. Unaambia tulikuwa kwenye kona, lakini dereva alipotaka kuovertake gari lile likayumba, au hakujua kwamba mbele liko gari lingine, yakakutana yakagongana. Lakini kama magari yangelikuwa yanakwenda yanafuata hili njia yake na hili njia yake, ajali nyingi zingepunguzwa. Ajali nyingi za ndoa zinatokana sababu mwanamke na mwanaume hawajui mipaka yao. Hey. Tuna ajali kwenye ndoa za kufa mtu. Wengine wamekatika vichwa, wengine wamekatika mikono, wengine wameungwa mifupa huko ndani hawaeleweki, wengine wanatamani kujiua. Ajali zimetokana kwa sababu hakuna mtu aliyejua mipaka. Ili umiliki lazima ujue mipaka. Tunatamani kuona ndoa yenye amani, fuata mpaka wa kwako. Unatamani kuona mume wako amebadilika, fuata mipaka. Unatamani kuona mke wako yuko sawa, fuata mipaka ya kwako. Hebu tuangalie mipaka aliyotuwekea. Hebu tuangalie mipaka. Hey. Mpaka wa mwanaume na mpaka wa mwanamke ni vitu viwili tofauti. Kuna watu huwa wanasema Yesu amesema tupendane. Nionyeshe mlango uliosema tupendane mume na mke. Nionyeshe mstari Yesu aliposema mume na mke wote wapendane. Soma Biblia uielewe vizuri, itakusaidia. Hebu tuangalie mpaka wa mwanaume. Tuanze mpaka wa mwanamke. Mpaka wa mwanamke, mimi ni mwanamke lazima nijipendelee. Haleluya. Fungua Efeso mlango wa 5. Efeso mlango ule wa 5. Efeso mlango wa 5 mstari wa 22 mpaka ule wa 24. Efeso mlango wa 5 mstari wa 22 mpaka ule wa 24 anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mkombozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Ukitaka kuthibitisha hilo, huo mpaka, fungua Kolosai mlango wa 3 mstari wa 18. Nataka tuthibitishe hizo boda zilizoko ndani ya ndoa. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 18 anasema, ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Kabla sijafafanua, naomba tuangalie mipaka ya wanaume. Tunarudi wa Efeso mlango wa 5 mstari wa 25 mpaka wa 33. Utaandika lakini nitasoma baadhi. Mlango wa 5 25 mpaka ule wa 33. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakasa na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea katika utukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Kolosai 3:19. Tuko kwenye boda za wanaume.
Kolosai 3:19 pale pale anasema, ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Petro wa pili mstari wa 3 na mlango wa 3 mstari wa 7. Petro wa pili mlango ule wa 3 na mstari wa 7 anasema, Petro wa pili mlango, sio Petro wa pili, Petro wa kwanza. Petro wa kwanza mstari ule wa 3, mlango wa 3, mlango wa 3. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Pasipo lile neno. Mstari 3:7, mlango wa 3 mstari wa 7. Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Weka mstari hapa. Tunaingia mstari mpaka mwingine, mpaka wa ndoa. Hakuna kitu chenye shida nyakati zetu kama eneo la ndoa. Watu wengi waliokuwa waombaji, uombaji umekwisha kwa sababu ndoa zimeharibika. Watu wengi waliokuwa watumishi wa Mungu wazuri, utumishi wao umeyeyuka kwa sababu ndoa hazijakaa vizuri. Baba anatamani kuchomoka, mama anatamani kuchomoka. Wanafika mahali kila mmoja anasema na mimi nina kwetu, na huyu anasema nina kwetu. Ile nyumba inabaki ya watoto. Nini? Kwa sababu ndoa imevurugika, kuna ajali ndani ya ndoa. Nini? Baba hajafuata mipaka, mama hajafuata mipaka. Ili uweze kufanikiwa kwenye ndoa yako mwanamke, lazima ufuate mpaka wako. Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu. Sijajua tunapata wapi ile ya 50-50 ya kufanana na wanaume ndani ya ndoa. Sijajua tunapata wapi mwanamke kusimama na wewe kujifanya na wewe ni mwanaume. Amechelewa kuingia na wewe unachelewa kesho kuingia. Anatembea na wanaume wengine, wanawake nje, na wewe unasema aha, unafikiri mimi sipendwi na mimi ninatoka nje kutembea na mimi ninapendwa. Tumefika mahali tunaingiza ndoa zetu kwenye mashaka kwa sababu tumevuka mipaka. Unataka ndoa yako iwe na amani, baki kwenye mpaka wako. Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu. Tumepewa kutii. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kupingana na Biblia. Tumepewa kutii. Mwanamke, tuache mambo ya wanawake wa nje, na wanawake wa watu ambao hawamjui Mungu tunayemwabudu. Unakuta mwanamke uliokoka, ndio maana nimekataa mwanamke uliokoka kukaa na watu wasiomjua Mungu. Una mashauri yako, unakwenda kwenye vigenge. Unajua mwenzio, yani humu ndani huyo mwanaume hatoi pesa, halafu ananiambia eti mimi ni sijui na nini, unapeleka hoja, unapeleka, alafu najua mwenzangu unafikiri ni bure, lazima huyu atakuwa na mwanamume wa nje, na mwanamke wa nje. Ili kutaka kumkomesha na wewe, hebu mdindishie, hebu mkaushie, na wewe anapokutukana na wewe mtukane. Maana sasa hivi wanawake wote sawa na wanaume. Hatutakuwa sawa na wanaume hata siku moja. Mwanaume ni mwanaume, mwanamke ni mwanamke. Lazima tusimame kwenye boda ya kwetu. Lazima tusimame kwenye boda ya kwetu. Unahameje boda ya utii? Mama, unahameje mstari wako wa utii? Tuna majukumu ndani ya utii. Tumepewa majukumu ya kukaa na kutunza watoto. Tumepewa majukumu ya kusaidiana na mume wangu kwa ajili ya kujenga familia iwe na amani. Tumepewa majukumu ya kuhakikisha watoto wanakaa vizuri, wanasoma. Lakini eti kwa sababu mume wako anakutesa, hayo mateso yaondoe utii. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, uteseke usiteseke, lazima ubaki kwenye boda ya kwako ya utii. Aseme asiseme, baki kwenye boda ya kwako ya utii. Kwenye hiyo boda ya utii Utakakokutana na muujiza wako wa kimungu. Ndiko utakakokutana na muujiza wako wa kimungu ndani ya boda yako ya utii. Tuache kujifananisha na mashangingi wa nje. Tuache kujifananisha na mashangingi wa nje. Tunafika ndani eti kwa sababu nina pesa, kwa sababu pesa yangu iko juu, mwanaume yuko chini, lazima mwanamke akutii. Pesa yako isibadilishe msimamo wa Mungu ndani ya ndoa yako. Una pesa utabaki kuwa mwanamke milele na milele. Pesa yako haitabadilisha kuwa mwanaume. Cheo chako hakitabadilisha kuwa mwanaume. Ni mwanamke utabaki mwanamke, ni mwanaume atabaki mwanaume. Lazima tubaki kwenye boda ili tumuone Mungu anayejitukuza. Kama kuna wanawake mna vyeo, wako wanawake wameolewa na wanaume wasio na vyeo. Cheo chako mwisho ofisini kwako, nyumbani kwako wewe uko chini ya mwanamke. Eti kwa sababu ukifika ofisini wanakuchukulia begi, wana mama karibu, unataka hata ukifika nyumbani naye mwanaume aseme mama karibu. Lazima utakuwa chini tu. Wewe ni mwanamke, lazima utii. Lazima tumdhihirishe Yesu wetu kwa matendo. Lazima tumdhihirishe Yesu wetu kwa matendo. Lazima tuwe tofauti na mataifa walivyo. Lazima tuwe tofauti na mataifa wanavyoenenda, ili tumuone Mungu akitutetea ndani ya mipaka ya kwetu. Tunataka kuona wanawake wanaomjua Mungu. Sitaki kuona wanawake wenye pie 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 pie. Mimi nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Namtumikia Mungu. Nimeokoka, mimi mwana maombi. Kipimo sio kusema mdomoni. Kipimo kiko kwenye matendo. Ndiko kuliko na kipimo. Ndiko kuliko na kipimo kwamba unamjua Mungu au haumjui Mungu, kama unamuelewa au haumuelewi. Kipimo ni kwenye matendo. Lazima tuambiane ukweli. Tunapiga injili ya mwisho, Yesu karibu anarudi. Tunasema injili ya mwisho, lazima tuseme Yesu yupo mawinguni, karibu anarudi. Tusije tukadaiwa kwamba hawakutuambia. Tunakwambia, unataka ndoa yenye amani, rudi kwenye mpaka wa kwako. Hata kama mume wako ana kazi ya kufagia choo ofisini kwao, wewe una kazi ya wilaya, mkuu wa wilaya. Heshima kwa mwanaume lazima irudi, saluti kwa mwanaume lazima irudi. Amekutolea mali huyo, amekuajiri huyo, wewe ni chombo chake. Unataka kubarikiwa, baki kwenye mipaka. Mungu ametuambia tunakwenda kumiliki ndoa zenye amani. Mungu ametuambia tunakwenda kumiliki mahandsome waume zetu wenye amani. Mungu amesema tunakwenda kumiliki vitambi vya waume vyetu. Havitakuwa vitambi vya makahaba, havitakuwa vitambi vya wanaume wasiomjua Mungu, havitakuwa vitambi vya wanawake wa nje, lakini lazima tubaki kwenye mpaka. Haleluya! Nataka mwanamke anayemjua Bwana apige kelele. Haleluya. Haleluya. Baraka ziko ndani ya mipaka. Unaweza ukasema kuna baraka nje ya mipaka. Ndio. Hajiri alibarikiwa nje ya mipaka ya baraka, lakini baraka zake zina mwisho wake. Baraka ya Sara hata kama ilichelewa inadumu mpaka leo, bado imeweka alama, bado imeweka alama. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Ziko baraka ndani ya mipaka na zingine ziko nje ya mipaka. Baraka za nje ya mipaka zinafanya haraka, zinakimbia haraka. Baraka za ndani ya mipaka zinachelewa, lakini zinadumu, lakini zina uhakika. Oh, mume wako atakuwa ni wa kwako milele. Tunakwenda kumiliki. Tunakwenda kumiliki.
Tumevuka jangwa lenye nyoka wa sumu. Tumevuka jangwa lenye ukame. Tunakwenda kumiliki nchi ya ahadi. Tunakwenda kumiliki nchi ya ahadi. Imebaki Yordani tu kuvuka. Oh, Mungu anatuelekeza mipaka, maana imebaki Yordani tu kuvuka. Tumekula ng'ombe mzima, amebaki mkia, lazima tumalize. Haleluya. Yeah. Baki kwenye mipaka. Utii. Hatutii mahali pale penye amani tu. Biblia inasema Yesu alitii, akawa mtii hata mauti, namu mauti ya msalaba. Namu hata mauti ya msalaba. Akawa ni mtii, lakini alipotii ndipo Mungu akamwadhimisha, akampa jina lipitalo majina yote, ili kwa jina hilo kila magoti yapige na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya. Usiseme mimi natiije, ananitukana kila siku. Kila siku akija ni vikoma kofi. Nikifanya mema au mabaya ananipiga tu. Nitatii vipi? Hapo ndipo unapotakiwa utii wako uonekane. Hapo ndipo unapotakiwa utii wako uonekane, ili utakapochomoka huko, wewe ni dhahabu safi. Wewe ni dhahabu safi, sio dhahabu ya kale. Ngoja nikwambie ushuhuda wa kweli. Ushuhuda wa kweli, sio ushuhuda wa magazetini. Umetokea kwenye nyumba. Jana uliokuwepo niliwasimulia kidogo asubuhi. Umetokea kwenye nyumba ya kaka yangu, nafundisha utii kwa mwanamke uliokoka. Mungu alipokuwa anamwambia Ibrahim, nataka kukubariki, Mungu akamwambia ya kwamba nitolee sadaka. Na Mungu anajua ya kwamba mtoto aliyebaki ni peke yake. Ana mtoto mmoja Isaka. Mungu alikuwa nyuma ya Ibrahim. Ibrahim anapokwenda amebeba kuni na mtoto wake. Mungu yuko nyuma yake, anaangalia mwisho wa Ibrahim. Alipofika hatima ya mwisho, Mungu akanyosha mikono akasaluti, akasema, Abraham, ninajua ya kwamba sasa unanipenda. Kama hukunizuilia mwanao wa pekee, ninaamini unanipenda. Oh, mwache mwana-kondoo, mwache mtoto, beba mwana-kondoo yule pale. Yuko mwana-kondoo wa sadaka Mungu amekuandalia. Usifikiri utateketea. Hata kama mateso ni magumu ndani ya ndoa, Biblia inasema tutapita kwenye moto lakini hatutateketea. Hata kama mateso ni magumu, hata kama maumivu ni makali. Oh, wanawake mbona tunajua? Tunajua. Ngoja nikukumbushe kakisanga tuliko nako. Unapokuwa ni mjamzito, miezi inapofika miezi 9, unatazamia muda wote mtoto atazaliwa. Unapoanza uchungu, kiuno, mara tumbo. Unaweza kuosha vyombo, unaweza kupiga deki huku nashikilia kiuno. Masaa yanapokwenda ndivyo kiuno kinakaza. Unafika wakati unaanza kupunguza vitenge, maana uchungu umekuwa ni mkali. Unafika mahali unapunguza brazia na nguo zote, unajifunga kakanga. Unafika mahali, ndio maana walitenga leba wanaume wasiingie, maana unaweza kutembea uchi hata usielewe kinachoendelea. Lakini katikati ya uchungu ndipo mtoto anapozaliwa, ndipo mtoto anapozaliwa, ndipo mtoto anapozaliwa. Haleluya! Uchungu wako unazidi kwenye ndoa ni kwa sababu karibu nanyonyesha. Karibu nanyonyesha. Karibu nanyonyesha. Karibu nanyonyesha. Wako watu watakushangaa watakapoona unanenepa bila kula. Wanasema imekuwaje? Unasema ninanyonyesha, Yesu amenijibu. Majibu ya Bwana yanaleta afya. Haleluya. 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 Ndoa ni mtihani. Shawaiona wapi mwanafunzi anapewa certificate hajaingia kufanya? Siku ya kwanza unapewa certificate. Mungu alitupa certificate siku ya kwanza. Alijua kuna wengi watakimbia huko ndani. Lakini Mungu alitupa certificate. Unapoingia kwenye ndoa unapewa certificate siku ya kwanza, hata kama hujashiriki, maana Mungu alituamini. Kwa nini uaibishe Mungu aliyekuamini? Amekupa certificate halafu unasema siwezi. Wewe umepewa certificate ya kushinda halafu unasema mimi siwezi. Nina kwetu. Sikuua nyumbani. Rudi nyumbani. Nani aliyekwambia Certificate. Lazima utunze uaminifu wa Mungu kwako, hata kama unachechemea, hata kama hali ni ngumu, unasema Yesu, iko siku, iko siku Isaka atazaliwa, Isaka atazaliwa. Ninaamini iko siku Isaka. Namjua mwanamke mmoja, ni wifi yangu, ni mwanamke jasiri kwenye wokovu, anapenda kumuonyesha Yesu wake kwa matendo. Siku moja mume wake alimletea mwanamke wa nje, amezaa naye watoto wanne, akamletea ndani, akasema huyu kule tunakoendaga Chunya kwenye biashara zetu, huyu baba yake ametukirimu sana, kwa hiyo naomba umtunze. Asijue ya kuwa Roho Mtakatifu alimminya mwanamke usiku. Hakuna siri inayokuja bila kukuambia, lazima. Alinichekesha binti mmoja, kauli haikuwa nzuri, lakini nilicheka sana, nikamfurahia Mungu. Mungu alinipa ujumbe wake aliofanya sirini. Nikaenda kumwambia umefanya 1 2 3, na yeye anajua alikuwa peke yake, hakuna aliyemwambia. Akasema mtumishi, nani amekwambia? Nikasema ni Roho Mtakatifu. Jamani, kuna Roho Mtakatifu huyo wenu mbea sana, kwa nini anakuambia mama? Hey, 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 hey. Mbona Roho Mtakatifu wenu mbea? Mambo haya mimi nimefanya, kwa nini anakuja kukuambia wewe? Nilicheka vibaya mno. Nikasema Roho Mtakatifu ni rafiki. Halazi habari, halazi. Lazima inakujia, halazi habari, lazima inafika. Roho Mtakatifu amemtonya usiku. Amemwambia kuna mwanamke anakuja na mume wako. Atakwambia ya kuwa ni mtu wa kule wanakofikia, lakini ukweli ni mke wake na ana watoto wanne. Akiwa kwenye ndoto akaamka kaomba, Roho Mtakatifu nifanyeje? Nisikilize mimi ili uvuke salama. Nisikilize ili uvuke salama. Akatii. Alipotii yule mwanamke, asubuhi kweli mume wake anamjia na mwanamke. Kwa sababu ameamua kukaa kwenye boda, ndani ya boda, akasema sivuki ndani ya boda, nitakutana na muujiza wangu ndani ya boda yangu. Mungu atanijibu ndani ya boda, hata kama sio leo, kesho ipo. Mungu atanijibu. Mungu akamwambia mhudumie, muandalie vyakula, muandalie pa kulala, kila kitu. Akamhudumia kwa amani. Asubuhi akawa anaondoka, akamfungashia vitu vingine kwa amani. Baada ya wiki moja akaja tena. Mume wake akamfuata, akamwambia unajua mke wangu, nitamani nisamehe yule mwanamke, nataka nimuoe. Sasa kwa sababu nataka nimuoe, nimeona nikujulishe, unaniruhusu eti? Yule mwanamke akanyamaza kimya. Akasema sasa nimekuja naye kwa sababu nataka nimuoe. I said kuna majaribu na vijaribu. Wewe unapata pressure na vijaribu, eti umeona miss call ya mwanamke, eti umeona simu ya message ya I love you, unatetemeka, una vibrate namna hii. Hicho ni kijijaribu. Usiseme majaribu, hujapitia majaribu. Na siku zote huwa nasema kama wewe roho yako ni nyepesi unapoona message za I love you, kwa nini unahangaika na simu ya mume wako? Mbona unataka kujiua kabla ya wakati wako? Hatuna mkataba wa kufa na pressure, hatuna. Mkataba wetu ni kurithi, mkataba wetu ni kuona wajukuu zetu. Haiwezekani mume wako unajua ni mtundu, halafu mume wako ameenda kuoga, unakwenda unakutana na message I love you, I miss you, my sweetheart. Hajawahi kukuambia hata siku moja my sweetheart. Si unazimia wewe? Si unakufa pressure wewe? Unataka kuona maisha? Weka mbali simu ya mumeo, angalia yanayokuhusu. Hauna kifua, achana na simu ya mume wako, achana naye. Utakufa. Baki kwenye boda ya kwako. Yule mwanamke akasikiliza mume wake, anamwambia sasa, kwa sababu ni mke wangu, Ninaomba leo, kwani nikalale naye guest, eti mke wangu nikalale naye guest wakati nyumbani naye. Sasa naomba nitandikie huku chumbani tunapolala na wewe, halafu wewe ukalale kwa watoto. Halafu nasema nimejaribiwa. Wapendwa, chumba cha maombi, maombi hayashuki. Yule mwanamke kila neno alilokuwa anaambiwa na kaka yangu anarudi rohoni. Anamwambia Roho Mtakatifu, nijibu nini? Nijibu nini Roho Mtakatifu? Sipendi kufarakana na wewe. Niambie njia ya kutokea. Roho Mtakatifu akasema ti. Roho Mtakatifu akasema ti. Akaingia chumbani, akatoa mashuka, akachukua mashuka ya gharama, akatandika, akachukua kablanketi kake kwa watoto chumbani kulala. Sio bongo movie, ni wifi yangu. Asubuhi mwanamke ameamka, akaenda akatoa mashuka, akaenda kufua, akabandika chai, mwanamke akanywa, alipokunywa akaondoka. Mume wake akaenda akasema asante mke wangu, akasema uwe na amani. Mume wake akakaa siku moja, yule binti ameondoka, yeye mwanamke mwanamume akaenda kwenye kazi zake. Mke wangu ninaondoka, ninakwenda kazini, wiki nzima sitakuwepo. Alipoaga namna hiyo, yule mwanamke akasema hapa sifanyi makosa. Akasema Bwana, Bwana uliyeniokoa, sili sinywi siku 7, ujulikane Mungu uliyeniokoa. Akasema sili sinywi siku 7, ujulikane Mungu uliyeniita. Umesema ipisheni ghadhabu ya Mungu, nimeipisha. Naomba nikuone Mwokozi uliyeniita. Utakavyonilipia naomba nikuone. Siku ya 8 mume wake amerudi. Aliporudi mume wake siku ya 8, wameondoka wameenda kupaua nyumba yao nyingine pale njia panda ya Ilomba pale Mbeya. Wamekwenda kupaua, mara mtoto anakuja. Anakuja mtoto na mtu mwingine mgeni. Karibu. Samahani, wewe ndo Chaula? Akasema ndio mimi. Samahani, nimetumwa na kijiji fulani kilichoko Chunya. Wanakijiji wamenituma na uongozi. Wamesema uende haraka sana. Watoto wako uliozaa kule wawili wamefia usingizini. Hakuna, hawajaumwa. Wamefia usingizini, unatakiwa kwenda kuzika. Wifi akarudi rohoni akasema, Roho Mtakatifu nafanyeje? Akasema tengeneza majeneza, tengeneza mashuka, peleka kazike. Mwanaume akaenda kazika. Alipozika akarudi. Siku ya 3 amekaa, mtu mwingine anaingia. Samahani baba, mtoto wa 3 amekufa usingizini. Amefia usingizini. Wakatengeneza jeneza, wakaondoka, akaenda kuzika. Walipozika siku ya pili, ya tatu ya kuanua matanga, yule mwanamke akasema niitieni, niitieni wakuu wa mji, niitieni. Na ndugu zangu, baba na mama, huyu ni mume aliyenizalisha. Huyu ni mume mwenye hao watoto. Leo hii mbele ya kadamnasi hii ninamwambia mimi anione kama kituo cha polisi. Mimi sio mke wake tena, sitaki kuwa pamoja naye. Aende kwa mke wake, asije kaniua na mimi, asije kaniua na mimi. Chezea mlokole wewe. Chezea mlokole anayejiamini. Chezea mlokole anayejua nini anafanya. Chezea mlokole aliyeshika haswa. Chezea walokole feki. Walokole feki chezea. Lakini sio mlokole anayejijua anafanya nini, anayemjua Mungu wake aliyemuokoa. Akasema unasemaje? Akasema mke wake ni mchawi mno, ataniua na mimi. Na haka katoto kanne kana mwaka mmoja na miezi 8, abebe aendage nako akasije kakanifia kesho. Mke wake ni mchawi amepitiliza, abebe na haka katoto aende nako. Kaka kachukua mbeleko, anakuja kwa wifi, mama Wema nisamehe, huyu mtoto amesema nimlete umlee mwenyewe. Eti wewe ni mchawi uliyewaua wale wote. Na yule mwanamke amesema kuanzia leo tusijuane. Na ule mji amesema nikitaka kuuza niuze. Oh, mama Wema aliposikia hivyo akanyanyuka akasema, wewe ndiwe Bwana ninayekujua. Yeah! Wewe ni Mungu unayewatetea wateule wako. Aliyekwambia ushindi uko kwenye wewe nani nimesikia? Nani aliyekwambia ushindi uko kwenye midomo? Nani aliyekwambia ushindi?
Magotini. Huku ndiko kuliko na ushindi wa mwanamke amjuaye Bwana. Mwanamume akimwijia juu yeye hajishani naye, anakwenda magotini anasema, Bwana, mume uliyenipa, Mungu ingilia kati. Ninachokwambia leo, kaka alimwambia wifi, mke wangu ninatubu, niko chini ya miguu yako, najua wewe sio mchawi, ila wewe ni mlokole. Naomba ombi moja, ukiona nimekukosea usifunge na kuomba, usije ukaniua na mimi, usifunge na kuomba. Ninachoomba nionye tu, nionye tu, nionye tu, mke wangu nitasikia. Nimemuona Mungu wako alivyo mkali. Mungu wa walokole ni mkali unapowagusa watoto wake. Mungu wa walokole ni mkali unapowagusa. Ninyi ni mboni ya macho yangu. Wewe ni mboni ya macho ya Bwana. Wewe ni mboni ya macho ya Bwana. Baki kwenye mipaka umuone Mungu wa Israeli. Baki kwenye mipaka umuone Mungu anayeokoa kwa moto. Baki kwenye mipaka umuone Mungu anayejua kukutetea kuliko kinywa chako. Wewe huwezi kujitetea, mwacha kutetee. Huwa ninawaambia siku zote mnaopenda kujitetea, unayependa kujitetea, hata ukijitetea hakuna awezaye kukutetea. Kujitetea kwako ni sawa sawa na mtu aliyevaa shati jeupe, doa likamwangukia hapa. Unapochukua leso unafanya hivi, ndipo doa linapoongezeka. Lakini ukitaka lisiongezeke, liache, liache, litakauka, litaondoka. Hata ukiona umenenewa mabaya, hata ukiona mume wako amezingirwa na ndoa nyingi, nataka nikwambie usijitetee. Mwache Yesu akutetee. Mwache Yesu akutetee. Mwache Yesu akutetee. Yeye ni baba yako, ndiye aliyekupa huyo mwanaume. Mwache akutetee. Ijue mipaka yako ili uweze kumiliki. Na ili uweze kumiliki inahitajika nguvu. Mungu anamwambia Joshua, hiyo miji mnayoiendea sio kwamba ni miji mapori, ni miji ina watu wake. Wengine ni wanefili, wengine ni wakubwa kuliko ninyi, lakini nimewapa hiyo nchi, nimewapa. Ingia kamiliki, nimewapa. Maana yake jitie moyo, hata kama mume wako ana wanawake wengi, jitie moyo kwa Bwana. Huyo ni mume wa ujana wako, huyo ni mume wa ndoa yako. Iko siku atarudi kwako. Ijue mipaka ili uweze kumiliki. Mpaka wa mwanamke ni kutii. Hebu jiangalie, umetii namna gani kwa mumeo? Umetii namna gani kwa mumeo? Umetii namna gani kwa mumeo? Kanuni za Mungu ni tofauti na kanuni za dunia. Kanuni za Mungu ni tofauti na kanuni za dunia. Ukibeba kanuni za dunia kuzipeleka kwa Mungu haziendi. Beba kanuni za kimungu ili Mungu akutetee. Unakwenda kumiliki. Walijikana wakasema, Bwana, sili sinywi, nataka nikuone Mungu wa Israeli. Narudia tena, ushindi haupo kwenye kubandikiwa mikono. Narudia, ushindi wako hauko kwenye kubandikiwa mikono. Nimekwambia jana, kila mtumishi anayekuja, mweupe mweusi, mnene mweupe, dunia ya leo sio dunia ya juzi. Wako wengine ni watumishi feki bila wewe kujua. Usitishike eti kwa sababu analisema jina la Bwana. Hata shetani analisema. Tena Biblia imesema tena analisema na kutetemeka. Usiogope eti kwa sababu mbona ni mtumishi ataniombea shida yangu. Lakini nataka nikwambie majawabu ya kweli yako kwenye magoti yako. Yako kwenye magoti yako. Mungu yuko tayari kukusikia. Pazia la hekalu lilifunguka ili watu wote waingie, waseme na Bwana awasikie. Unao uwezo wewe mwanamke, usijidharau. Aliyetenda kwa wengine anaweza kutenda kwako. Baki kwenye mstari wako. Baki kwenye mlaba wako. Baki kwenye utii wako. Hata kama mateso ni makali, baki. Yesu alitii hata mauti na mauti ya msalaba. Lakini mwisho wa utii yako majawabu ya Mungu. Mwisho wa utii yako majawabu ya Mungu. Unaweza ukasema anasema kwa sababu hayajampata. Nimekwambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Lazima nikwambie kile Mungu anachotaka tukwambie ili uweze kuwa salama, ufike mwisho salama. Kama alivyosema Joshua, Musa mtumishi wa Mungu, Farao anapomwambia utakwenda na nani huko jangwani kumtumikia? Musa akasema sikia.
Farao, nitakwenda na watu wangu, nitakwenda na mifugo yangu, nitakwenda na vitu vya, hautabaki hata ukwato. Tunakwenda wote kumtumikia Bwana. Weka ajenda, mwambie shetani, mbinguni nitaingia na mume wangu, mbinguni nitaingia na watoto wangu. Hatukuzalia jehanamu matumbo, hatukufunga ndoa na wanaume wa kwenda jehanamu, hatukufunga ndoa. Tulifunga ndoa na wanaume wa kumuona Mungu. Lazima uwe na mwanamke uliyekasirika. Chomoka mahali uliko, hebu jitoe kwenye hali ya kutokuweza. Unaweza. Unaweza. Kama wengine wameweza, kwa nini wewe ushindwe? Ninaichukia dini. Dini ndizo zinazowafanya watu wawe hivyo. Dini ndizo zinazowafanya watu wabweteke. Dini ndizo zinazowafanya watu wajisahau, waone kama Mungu sio wa kwao. Ninaichukia dini, maana dini haileti wokovu wako. Chomoka ndani ya dini. Watu wengine ni walokole, lakini ulokole wao umekuwa ni dini. Ulokole wao umekuwa ni dini. Eti mimi nasali kwenye kanisa la Roho Mtakatifu. Matunda ya Roho Mtakatifu ni nini? Matunda ya Roho Mtakatifu ni nini? Unasali kanisa la Pentecost. Nini faida ya kusali kanisa la Pentecost? Unasali kanisa la Calvary. Nini faida ya kusali kwenye kanisa la Calvary? Unapigwa mtama kama mataifa yanavyopigwa. Unakatwa mtama kama mwingine anavyokatwa. Faida ya kusali Pentecost, lazima uwe na nguvu ya ziada. Uchomoke hapa ulipo, uwe mwanamke wa tofauti, uwe na nguvu ya kipekee. Wanaposhindwa wengine, wewe upite. Wanapokwama wengine, wewe uchomoke. Sio wewe. Biblia inasema tunayaweza mambo yote kwa yeye aliyetupenda. Naomba tusimame. Simama mahali ulipo.